Hakuna khiari kwenye kulia kwamba ulie usilie, jambo la kimaumbile yani. Na ikishatokea hiyo hali huwezi hata kujizuia, ni kama imepitiliza. Mtume alilia, akaulizwa hata hiyo alia, sema ndiyo na mimi nalia, sababu na yeye ni kiumbe. Kwa hiyo hali ipo hivyo. Sasa ikitokea kwamba ndo kabisa waona huyu mtu ajikamua kika vipi tena, kama pikipiki ambayo sata yake mbovu ajikamua, hiyo sio sawa. Wa an Ali radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ali Allah amridhie, qala, amesema kana min rasuli sallam madkhalani, ilikuwa kuna kwa mtume sallam maingilio mawili. Kwa mtume sallam kulikuwa na maingilio mawili, nataka niende kwake naingilia njia hizo mbili. Fakuntu idha ataituhu wa huwa yusalli tanahnaha li, ilikuwa nitakapomwendea yeye na hukuwa na swali, basi mtume sallam huirejesha sauti yake. Atanahnuh ni ile tardidu sauti, kuirejesha rejesha sauti vile, kurejea rejea maneno ndo atanahnuh. Na Sheikh al-Bassam anasema yadullu hadithu ala anna silata Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu bin nabii sallam qawiyya, ajulishe hadithi kwamba yale mafungamano ya Ali ibn Abi Talib na mtume ilikuwa ni makubwa na nguvu sana hivyo. Wa anna annahnahata fi sala la tubtiluha, na kwamba kule kurejea sauti kwenye swala kama ni aya vile, ili jambo ili hali batilishi swala. Na pao waliosema kwamba atanahnuh ina maana ya kusogea, kwa maana pia ukichukua mafumu hii pia kusogea sogea vile, kama unaenda sehemu unasogea mbele ili ukae sehemu nzuri zaidi, ili jambo halibatilishi swala. Rawahu an-Nasa'i wa Ibn Majah. Kadhalika vile vile, ingawa Sheikh al-Albani yake idhofisha, Sheikh Albani kwenye Dhaifu an-Nasa'i. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qultu li Bilal, Abdullah ibn Umar anasema nilisema kumwambia Bilali, kaifa ra'aita an-nabiy sallam yaruddu alaihim hina yusallimuna alayhi wa huwa yusalli, vipi ulimwona mtume akiwarudishia salamu pale ambapo watakuwa wanamsalimia watu na huku yeye anaswali? Ulimuonaje mtume? Watu wanamsalimia na huku yeye nini anaswali, ilikuwa arejeshaje salamu? Qala, akasema yaqulu hakadha, ilikuwa mtume akifanya hivi. Yaqulu hakadha, alikuwa mtume akifanya hivi, ishara hivi, salamu alaikum hivi. Na pia mtu kama anakuongea mlango na unaswali karibu na mlango, unaweza ukamfungulia akapita. Au kama unaswali mbali na mlango, unaweza ukasema subhanallah, subhanallah. Kwa hiyo mtu akiamba subhanallah awe muelewa naye. So subhanallah ngongo endelea kugonga subhanallah ngongo, namuita jinsi alivyo na maringo salafi huyu, anaambia subhanallah. Hivi ni kuto kunini? Ni mtu kuto kusoma dini yake na baadhi ya mambo kuyafahamu. Wabasata kaffa huna, na Bilali yeye akanyosha mkono wake, kama alikuwa mtume akifanya hivi, yani akiashiria hivi, akaunyosha mkono wake, kiganja chake akakinyosha. Akhrajahu Abu Daud. Na biduni sauti kwamba asalamu alaykum salam, na swali kidogo. Sio hivyo, hayo mengine sasa, kwa sababu kuna watu mafumu zao zinakuwa ndefu sana, yani ukimpa lift atakapiga na honi. Baadhi ya watu wapo hivyo. Wa an Abi Qatada, na kutoka kwa Abu Qatada radhiyallahu anhu, Allah amridhie, qala, amesema kana Rasulullah sallam yusalli wa huwa hamilun Umamata bin Umamata, akaandika binti, inawezekana binti Umamata binta Zainab, so binti ni binta, kama kwa binta kwenu ndio sahihi, kama ni binti kama kwangu basi sahihi, kwa sababu hiyo binta ni badal. Umamata binta, so binti, binta Zainab, ilikuwa mtume anaswali na huku kambeba Umama binti yake Zainab. Fa idha sajada wada'aha, ilikuwa mtume atakaposujudu humweka chini. Wa idha qama hamalaha, ilikuwa mtume akisimama vile anambeba anyuka naye. Muttafaqun alayhi. Na Imam Muslim kazidisha tamko wa huwa ya ummu nasa fil masjid, kwa mtume akifanya hivi na huku ana nini, anawaswalisha watu msikitini. Yani ukiangalia baadhi ya watu yani wanajifanya mashekhe, yani unajua Kuna watu wamezingatia dini kana kwamba ni kule kupa uongozi wa msikiti, yani kwamba ukishapewa uongozi wa msikiti ukiwa wewe waadhini tu basi hakuna alimu kama wewe, na mwenzako ambaye haadhini au hasafishi hata vyoo vya msikiti, huyu yeye si alimu. Utakuta kwamba baadhi ya mambo yatokea ya fujo. Mpaka mimi kuna kesi nilishai kuletea, kuna mzee mmoja yeye ana wadhifa fulani katika wadhifa wa msikiti, lakini hauna munasaba na kuongoza ile mambo ya dini, yani kama mfano kama ni khutba wala adhana wala iqama wala kuswalisha, hana wadhifa wote katika wadhifa huu, ana wadhifa mwingine lakini katika msikiti. Huyu ana mtindo, ikifika Ijumaa anafungua maiki aeka mawaidha msikitini. Sasa basi kuna mmoja kati ya ikhwa Allah mhifadhi, akaja akaniambia utafanyaje kulipinga lile jambo linaudhi watu, kwa sababu anafanya mapema kwanza saa 12 tu kelele zaanza. Basi akaja akaambiwa kuhusu hili jambo, yeye akasema kwamba muda wa kuwa sijaweka mziki basi nitaweka. Kwa nini mziki ule? Yaani kwamba hii nayo nini? Ni hoja. Sasa haya mbona nimeyataja katika ili tukio, ili swala la kusema kwamba ubeba mtoto. Yaani kama kwenye jamii yetu baadhi ya watu kuswali huku umebeba mtoto, yani sijui utaonekanaje. Yaani kile kitendo cha kuswali, yani kile uenda msikitini tu, mfano uenda kwenye membari, baadhi ya misikiti mfano ikitokea khatibu ndo aenda mtoto kwenye membari, tambai hebu mwache atatuharibia membari yetu. Yaani kwa maana yani watu wako mbali na dini, au pengine wakuta mtoto pia aswali kwenye jamaa atolewa. Haya yeye kule mpaka nishamsikia mtu mimi nilisikia mtu asema kabisa, ndio maana kule kwetu kule watoto wazikwa kwao kwa sababu wana fujo. Sema ndio maana ikawa wazikwa kwao. Nishamsikia mtu asema hivi hivi, kule kwetu kule watoto wazikwa kwao, wana fujo sana hao. Subhanallah. Ili jambo limeelezewa. Na wapo waliosema kwamba ilikuwa swala ya sunna tu, si ya faradhi, lakini alhasil kwenye swala yoyote, swala yoyote, na maelezo yameelezewa. Na huyu Umama bintu Zainab ni mtu ambaye ana munasaba na Khadija kinasaba. Huyu ana munasaba na Khadija kinasaba. Kwa hiyo utakuta kwamba ile nasaba ya Mtume ilikuwa imezungukiana. Muttafaqun alayhi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Hurairah Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallam, amesema Mtume sallam, uqtulul aswadaini, uweni vyeusi viwili, fi swala, katika swala. Kwa maana hata kama swala akipita mbele muue. Kwa nini kataja kwenye swala la kuhusu kumua? Kwa sababu kwanza tumetakiwa sisi tutulizane katika swala. Sasa likitokea hili la kuwa ni kama dharura, ndio maana akataja hadithi kama kumalizia huu mlango wa shurutu za swala. Alhayya wal aqrab, nyoka na nge. Na hapa kuna maelezo kwamba haina maana kwamba eti wa kuuawa nyoka mweusi tu na nge mweusi, sababu kuna nge si weusi na kuna nyoka si weusi. Na hapa Sheikh Uthaymeen ana maelezo na Sheikh Fauzan ana maelezo, ila Sheikh Fauzan anasema kwenye hili al-aswadani min babi taghlib, ni katika ule mlango wa uaghlabia, kwamba hawa wanakuwa weusi sana. Kawaida aghlabu yao wanakuwa na rangi nyeusi, aghlabu yao. Kisha akasema la min babi anna kulla hayatin takunu saudaa, si katika mlango wa kule kuonesha kwamba eti kila nyoka awe mweusi, sio hivyo. Mpaka wekundu wapo, nyoka mwekundu, bluu siseme, kijani Allahu aalam, wengi sana. Faqad takunu alhayatu ghaira sauda, wana nyoka akawa si mweusi. Walaysa kullu aqrab yakunu aswada, na sio kila nge ya mweusi. Falaqrabu kad yakunu asfar, huenda nge akawa ni wanjano, au ghaira dhalika min alalwan, au asiyekuwa hayo katika nini, katika rangi, sio kwa rangi hizo. Sheikh Uthaymeen akasema hivi rahimahullah, yadullu alhadithu ala al-amri biqatli alhayyati wal-aqrabi fi salah. Kama tulivyoona hadithi yajulisha kuhusu maamrisho ya kuua nge kadhalika na nani na nyoka katika swala, eleza hivyo katika swala. Kwa hiyo tumeona hivyo, la Lakini pia Sheikh akaelezea mwisho mwisho, lakini sio kuhusu upande wa nini wa kwamba eti ni hawa tu. Pia akasema wa anna kulla ma kana tabi'atuhu al-adha min al-hayawani fa inna al-insana ma'murun biqatlihi, na kila kile ambacho kitakuwa maumbile yake ni ya kimaudhi katika viumbe, basi mwanadamu kaamrishwa auwe, amuue huyu maudhi, kwamba huyu bwana wewe julikana mkuudhi, asili yake maudhi, na sio kwamba wewe kila kitu waua kila kitu, yani wewe umekuwa yani kama ambaye wenyewe wanaosema Swahili wamsaidia malakul mauti, kila mtu, yani kile utakachokiona wewe usione kilichokuwa sheria kukiua ambacho si sheria, waua tu, yani twende. Na kuna watu huua mpaka paka, yani aua tu paka twende, kuku twende, yani aua tu, sio sawa. Akhrajahu al-arba'a wa sahahahu Ibn Hibban. Babu sutrati al-musalli, mlango unaelezea sutra ya mwenye kuswali, sutra ya mwenye kuswali. An Abi Juhaim ibn al-Harith radiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Juhaim ibn al-Harith Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallam ya kwamba law ya'lamu al-maru baina yaday al-musalli, lau kama atajua yule mwenye kupita mbele ya mwenye kuswali, madha alayhi min al-ithmi, ni yapi ambayo yapo dhidi yake yeye katika madhambi, la kana an yaqifa 40 khairan lah, ingelikuwa kule kusimama siku 40. Wametofautiana watu wengine wamesema miaka 40, na wamesema kwa masaa 40, tofautiana 40 saa au 40 madha. Na tutaona tafsiri ya 40 kwa maelezo ya ulama hapa hivi punde. Min an yamurra baina yadayhi, kuliko kule kupita mbele yake yeye, kuliko kule kupita mbele yake yeye. Muttafaqun alayhi wal lafdhu lil-Bukhari, itamko ni la Imam al-Bukhari ingawa hadithi ni muttafaqun alayhi. Waqa'a fil Bazzari min wajhin akhar 40 kharifa, na imetokea kwa wenye mapokezi Imam al-Bazzar kwa njia nyingine kwamba 40 kharifan, miaka 40, kwa kumeweka wazi kharifan. Na hapa kharif asli katika lugha ya Kiarabu sio mwaka. Kharif ni moja katika mawasimu sana, misimu ya mwaka, kama ilivyokuwa kuna kwamba kuna ashitau na aswaif, kisha kuna arrabiu na alkharif. Sasa imetajwa sehemu katika mwaka au katika vipindi vya mwaka na umekusudiwa mwaka mzima, min babi dhikri aljuz'i wa iradati madha alkulli, au dhukira aljuz'u wa urida bihi alkullu wa huwa sana, mwaka mzima. Hivyo ameelezewa mwaka kama haya maelezo kama hapo kayatoa Sheikh Fauzani hapa chini, lakini nimeyatoa kiufupi kwa kuchunga wakati. Wa ana Aisha radhiyallahu anha, na kutoka kwa Aisha Allah mridhie, qalat, amesema suila an-nabiy sallam fi ghazwati Tabuk, fi ghazwati Tabuk, aliulizwa Mtume sallam kwenye vita vya Tabuk, an sutratil musalli, kuhusu sitra ya mwenye kuswali, aekeje pale mbele pale sutra. Na sutra ma yahjibu baina almusalli wa baina almarri baina yadayhi, kile ambacho huzuia baina ya mwenye kuswali na wale ambaye hupita mbele yake. Faqala, akasema mithlu muakhirati rahli, ni mfano wa mwisho wa kipando, mwisho wa kipando. Ule mnyama ule ana ile ana sogi, sogi ile nisema ambao huwekwa, alafu mtu kama ni ng'ombe ndo akakaa pale juu, kuna kitu huwekwa. Sasa masafa ya kile kitu kile ndio mfano wake. Hata wale ambao huwapanda punda wale huweka hicho kitu, kwa maana hapandi hivi tupu tupu. Au wale ambao huwapanda farasi wanaweka hicho kitu chaitwa kwa lugha nyingine ni asarju, sogi. Akhrajahu Muslim. Wa an Sabra ibn Ma'bad al-Juhani radiyallahu anhu, kutoka kwa Sabra ibn Ma'bad al-Juhani Allah mridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallam liyastatir ahadukum fi salati walau bisahmin, akhrajahu al-Hakim. Amesema Mtume sallam kwamba ajistiri mmoja wenu kwenye swala yake, aike sitra mmoja wenu katika swala yake, hata kama ni kuweka mkuki, lakini aike Sara, aeke sara. Kwa tukiangalia hapa kuna mahimizo ya hilo, ingawa Alimamu Al-Albani kaidhoofisha hadithi, kaidhoofisha hadithi inayofuata mbele. Wa an Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Abu Dharr al-Ghifari Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallam, yaqta'u salata al-mar'i al-muslim idha lam yakun baina yadayhi mithlu muakhirati ar-rahli al-mar'atu wal-himaru wal-kalbu al-aswadu, kwamba hukata swala ya Muislamu, hukata swala ya Muislamu. Na maelezo haya ameyataja Abu Dharr akiwa anasimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waradhiya an Abi Dharr al-Ghifari. Hivyo anasema Mtume kwamba swala ya Muislamu hukatwa itakapokuwa hakuna mbele yake mfano wa kiasi cha mwisho wa kipando, urefu wa kitu ambacho atakiweka mbele, hukatwa hiyo swala. Na salata ni mafuulu, failu wake ni almar'atu walhimaru walkalbu alaswadu, mwanamke na punda na mbwa mweusi. Alhadith wa fihi, na kwenye hadithi hii, kwenye matukio ya na ufungamano na hadithi hii, alkalbu alaswadu shaitanu, mbwa mweusi shetani. Akhrajahu Muslim. Na hapa amesema ulama wametofautiana kwenye kuhusu ya katikaje swala. Wapo waliokwenda kwamba kama maelezo alivyoelezea alimamu Sheikh Hamid al-Faqi ya kwamba dhahaba al-jumhur ila annahu la yaqta'uha shay'un. Jumhur ulama wameona kwamba swala haikatwi na chochote, umeona hivyo. Wataawalu al-haditha bi anna al-murada bil-qat'i naqsu al-ajri, na wakaitafsiri hadithi kwa makusudio ya kule kukatwa hiyo swala ni kupungua malipo, lal butulan, sio kwamba yabatulika moja kwa moja, sio kubatulika. Waqila, na pamesemwa vile vile tofauti za ulama kwenye hadithi, innahu mansukhun, hadithi ni mansukh, ni mansukh. Waqala ba'dhu as-sahabati wat-tabi'ina biqat'iha, na wamesema baadhi ya masahaba na baadhi ya matabi'i kauli kunako kuhusu kunini kukatwa hiyo swala, kwamba yakatika hiyo swala. Kwa kuna khilafu, lakini kauli ambayo ni ya jumhurul ulama ni kuhusu kutokukatika, bali ni kupungua malipo. Bali baadhi ya ulama wamefungamanisha hasri, mwanamke akata swala akikupitia mbele kuna sutra kama yupo katika hedhi, wamesema hivyo wengine, wamesema hivyo kama upo katika hedhi, na wameweka sharti wengine kwamba Mungu lazima mweusi, kwa mweusi akati swala. Kwa hiyo kuna khilafu za ulama mbalimbali kwenye hadithi hii. Walahu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu nahwuhu duna al-kalb, na ana yeye al-Imam Muslim kutoka kwa Abu Huraira mfano wa hadithi hii pasi na kutamka tamko la mbwa. Wali Abi Dauda wan Nasa'i an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma nahwuhu duna akhirih. Wa qayyada al-mar'ata bil haid, na ana al-Imam Abu Daud al-Imam an-Nasa'i kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma mfano wa hadithi hii, kinyume na kutaja lile tamko la mwisho al-qalbu al-aswad ile, basi na kulitamka lile tamko la mwisho, na yeye akamwekea kaidi kifungo mwanamke kwamba awe na nini, hedhi. Asipokuwa na hedhi basi hakati swala. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri Allah amridhie, amesema qala qala Rasul sallam idha salla ahadukum ila shay'in, amesema kwamba atakaposwali mmoja wenu kukielekea kitu, hicho kitu ikawa yasuruhu minan nasi, chamstiri kutokamana na watu. Fa arada ahadun an yajtaza baina yadayhi falyadfa'hu, akataka mtu katika watu apite mbele yake, basi na falyadfa'hu, na amzuie. Huku kumzuia kunajulikana. Fa in aba, ama sasa akikataa huyo mtu, huyo anayezuiwa akikataa, falyuqatilhu, na amzuie kwa nguvu. Fa innama huwa shaytan, kiasi vingine huyo anayekataa kuzuiwa huyo ni shetani, atakakatele sala. Muttafaqun alayhi. Ila hapo kuna maelezo, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakomoa sana.
Tutaje kama maelezo pamoja na maelezo yaliyosemwa na ulama kwenye hili. Kuna baadhi ya watu yani kutokujua au kutokusoma, imejulikana kwamba mtu akiswali nyuma ya imamu sutra yake abebwa na nani? Imamu. Kwa maana sutra inayotazama pale ambayo ni mu'tabara ni sutratul imam. Lakini kuna baadhi ya watu akiswali peke yake ukimpitia la hana shida, akiswali na imamu ndo ana shida. Nakumbuka Ramadhani takriban miaka 4 nyuma, kuna msikiti mmoja maeneo barabara 8, kiswali hiyo sehemu kuswali bwana, ikiwa ule msikiti umejaa, kwa maana ile njia ambazo ili usiwapite katikati ya watu, lakini salatul asr hiyo ili usiwapitie watu lazima huo msikiti haujajaa, lakini ili kwa maana ufike sehemu ya kutawadha na msikiti umejaa, lazima upite katika safu za watu. Basi kuna wenzangu wakawa hawapiti kwenye safu za watu, lakini ikawa hawapata shida sana. Yaani wakuta mtu apita mpaka akipita pale pengine nguo iangalia haijachanika jinsi ilivyokuwa hiyo sehemu ina ufinyu, nikasema mimi siwezi nikata na nguo yangu. Mimi nikapita. Napita, Allahu Akbar, ulikuja mkono huo. Kuna mtu alinipiga mkono. Allahu Akbar. Na asali na imamu ila aliurusha mkono. Mpaka nasema hii subhanallah, hapa nikirudi nyuma atajua kama mimi nimekosa, lakini nikienda mbele atanipata. Kwa mimi nikafosi kupita. Ili kama hajui baada sasa atanipata, kuona kama nimemkataa. Sasa kisha ndo nitamuelekeza. Basi nikapita, lakini nasikia udhu akisema yeye kanipata ule mkono. Baada ya sala, kwa sababu yeye alinitangulia kuswali, akamaliza yeye, mimi nikawa sijamaliza. Baada ya swala sasa kuna mtu alimuona, akafuata alivyofuata, baadaye akaniambia ah, sasa samahani bwana, sikujua. Hata sijamwambia, anatoa salamu tu alinifuata akaniambia sasa samahani bwana, sikujua. Sasa sutra yako wewe ya nani? Ipo kwa imamu. Mtu akupitia mpiga mkono. Na Ramadhani mtu akafua kutaka kumkoholesha bure. Kwa hiyo hiyo ndio jambo la kupewa tambihi lijulikane. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine imekuja fa inna ma'ahu alqarin, hakika ana yeye yuko pamoja na yeye nani? Sheitani, na shetani huyo mtu. Alqarin ay shaytan. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na kutoka kwa sababu Abu Hurairah Allah amridhie, anna Rasulullah sallam, kwamba hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye qala, amesema idha salla ahadukum falyaj'al tilqa'a wajhihi shay'an, atakaposwali mmoja wenu na ajalie mbele ni uso wake kitu, fa in lam yajid, asipopata cha kukieka, falyansib asa, basi na akiite fimbo, asimamishe pale mbele fimbo. Fa in lam yakun, isipopatikana hiyo fimbo, falyakhutta khattan, na achore mstari mbele, na achore mstari. Thumma la yadhurruhu man marra baina yadayhi, kisha hatomdhuru yule ambaye atapita mbeleni kwake. Maelezo ya ulama yako wazi. Sheikh Uthaymeen anasema kwamba yadullu alhadithu ala al-amri biwad'i sutra watadarruj min al-a'la ila al-adna. Hii hadithi yajulisha juu ya kuna kwa maamrisho kuweka sutra na kule kwenda mdogo mdogo, kwa maana kuanza kikubwa kisha kwenda kidogo, kimetakiwa hiki, kikikosekana hiki uweke hiki, ndio atadarruj, hatua kwa hatua. Kisha wa anna al-insana yanbaghi an yanshuda al-kamala awalan fa in lam yahsul fama dunahu, kwamba yatakiwa kwa mwanadamu vile vile kwamba aanze na kilichokuwa kamili mwanzo, kisha kisipopatikana kilicho kamili ashuke chini. Wa anna al-afdala fi man arada an yastatira bi'afan an yaj'alahu qa'iman wa anna al-khatta yakfi 'an al-'asa, na kwamba kilichokuwa bora vile ambaye atataka ajisiri kwa kupitia fimbo ajalie imesimama hiyo fimbo, na kwamba kule kuandika kule mstari mbele ya mtu kuchora kwatosheleza kutokamana na fimbo. Hadithi hii akhrajahu Ibn Ahmad wa Ibn Majah wa sahahu Ibn Hibban, falam yusib man za'ama annahu muttaribun. Maana kuna maelezo ya kwamba kusema kwamba hii hadithi ni muttarib, lakini hawakupatia ambao wameona hivyo, bal huwa hasan, bal hadithi ni hasan, ingawa al-Imam al-Albani kaidhofisha kwenye Dhaifu al-Jami'. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, na kutoka sahaba Abu Sa'id al-Khudri Radhiyallahu anhu, Allah mridhie, qala, amesema la yaqta'u salata shay'un wadra'u mastata'tum, swala haikatwi na chochote, na jihifadhini kadri ya mnavyoweza. Kwa maana msiache kwamba kwa sababu haikatwi hiyo swala mkajiachia huru. Jihifadhini na mjizuie na hilo kadri ya mnavyoweza, watu wasiwapitie mbele yenu, ijapokuwa swala haikatwi na chochote. Ingawa hadithi hii ni dhaif, akhrajahu Abu Daud wa fi sanadihi dha'f, na kuna udhaifu wa sanadi yake hivyo. Na maelezo ya Sheikh Uthaymeen yasema fi sanadihi dha'f wa alayhi, na juu ya msingi huu wa kwamba hii hadithi sanadi yake ndani yake ina udhaifu, fala yathbutu bihi hukmun ma dama dhaifan, hakuthibiti juu ya hadithi hii hukumu yote muda kuwa dhaifu. Walam yarid min wujuhin mutaaddidatin, na haikupokelewa hadithi hii kwa njia tofauti tofauti, ta'buduhu hatta yasila ila darajati alhasan, kwamba hizo njia hizo zikawa zaitilia nguvu hii hadithi mpaka ikafikia kwenye daraja kwamba hadithi nini ni hasan, kwa maana hasanun li ghairihi. Wallahu alam. Kwa hiyo kuna maelezo ya Sheikh Uthaymeen mengi mengi mbele huko, lakini kwa anasema Sheikh pia mbele mbele huko, wa insaha, na kama tutajalia kwamba imesihi, pia akasema hivi fa innahu la amala alayhi, hakuna kufanywa kazi hadithi hii. Wa insaha, na kama itasihi tatujalia kwamba imesihi, kama alivyosema Sheikh Uthaymeen yeye, hata kama hadithi ni dhaifu, lakini atolea maelezo maana yake ni hii. Wa insaha, hata kama itasihi, fa innahu amun makhsusun, ya hadithi hii imekuja kwa sura ya umum, lakini imefanyiwa khusus, ni makhsus hii bil ahadithi dalati ala anna murura alkalbi alaswadi wal mar'ati wal himari yaqta'u salata, kwamba kule kupita kwa mbwa mweusi na mwanamke na punda kuna kata swala. Hizi hadithi zilizokuja hivi, kwa maana hadithi kwanza kasema shekhe ni dhaifu, lakini tukihukumia kwamba sio dhaifu, basi hadithi ni amun mukhassasun. Zile hadithi zilizokuja zile kuelezea kwamba mbwa mweusi, mwanamke na punda wanakata swala wakipita mbele ya mtu anayesali ambaye hajaweka sitra, zimekuja kuifanyia takhsisi hadithi ambayo ni amu na ambayo tumesoma sasa hivi, ikijaliwa kuwa nini sahihi. Haya ni maelezo ya al-alim al-allama ambaye ni Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala wa ghafara lahu. Na hapa ndio tutasimamia kwenye majlisi yetu ya leo. Kesho tutakuja kuendelea kwenye babul hathi ala al-khushu'i fi salat, mlango unaelezea kuhusu mahimizo ya kuwa na khushu katika swala. Mtu akiswali aswali kama anayefukuzwa, awe na khushu kwenye swala na unyenyekevu kwenye hilo. Subhanakallahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wallahu a'la wa a'lam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.